Tukimaliza, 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 mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao. Baba Askofu, naomba kwa salamu hizi utupelekee pia salamu kwa askofu mkuu wa kanisa letu Tanzania, kwamba sisi wana Kibatata na sisi wana Kisondela kwa upana wake tunayo furaha kubwa sana kuupata mradi wetu. Lakini pia nimeambiwa mradi huu utakapojenga tenki unaweza kufaidisha mpaka vijiji vingine vya jirani kikiwemo kijiji cha Ndubi, na kwamba tenki hilo linaweza likagharimu kama si chini ya milioni 30. Lakini maombi mlioyafanya tutakuwa hatuna adabu sisi kama serikali tusiposema lolote kuhusu hili. Na kwa sababu ninaye hapa mtaalamu wa maji anayewakilisha mamlaka ya maji vijijini katika mkoa wetu, hebu aje aseme kwanza ameyasikia haya.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Engineer Bahati Haule, meneja wa wakala wa maji vijijini wilaya ya Rungwe. Nami nichukue fursa hii kulipongeza kanisa la Moravian kwa kutupatia kile chanzo na Hydram, kwa sababu chanzo tulichokuwa tumesabei mara kwanza kimekauka mheshimiwa, kutokana na uharibifu wa mazingira, ikabidi wananchi tuanze kupata nao shida namna ya kupata chanzo kingine. Kwa hiyo tulivyoomba wenzetu wa Moravian, tunashukuru Mungu walitukubalia, ndio maana leo tumefika mahali hapa. Lakini pia nikupe taarifa nyingine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kata hii, katika hela za matokeo, utekelezaji kwa matokeo tumetoa shilingi milioni 37, tumeagiza vifaa kwa ajili ya kuwasaidia tena wananchi ambao wameanzisha mradi wao kwa nguvu zao wenyewe. Nadhani mpaka mwezi ujao tutakuwa tumepata vifaa kwa sababu vinaagizwa centrally mkoani. Kwa hiyo bajeti ya mwaka huu tulikuwa tumepanga milioni 50 kwa ajili ya kijiji cha Kibatata, ikiwa ni katika jitihada hizo hizo za kusaidia mradi huu ambao ulishasanifiwa muda mrefu lakini ulikuwa unakosa fedha za utekelezaji. Kwa katika programu ya PPE matokeo, utekelezaji kwa matokeo, mwezi huu wa 10 DFID wanafanya assessment ili kujua tunapata shilingi ngapi. Kuanzia Januari ndio huwa wanaanza kutoa fedha kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo ina maana hizo 50 kama hakutakuwa na chochote ambacho kitachelewesha hizo fedha, tukizipata kuanzia Januari, maana yake tutasaidia kukamilisha mradi ambao umeishia njiani, kujenga tanki na hizo milioni 20 zilizobaki kwa ajili ya mabomba ambayo yatakuwa yamebakia kwa ajili ya kumaliza mradi.
Tumesema tuendelee kuomba, kuombea amani ya taifa letu, lakini zaidi tuendelee kuomba kwa ajili ya afya njema ya kiongozi wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu taifa hili lilifika wakati watu wakawa majizi, kila kona ni wezi. Barabara zetu pengine zilikuwa zilishakwisha muda mrefu, kuunganisha vijiji vya Ikuti, kuunganisha vijiji vya wapi huko Masukulu, kuunganisha vijiji hivi huku, lakini haiwezekani kwa sababu watu walijenga magorofa yao kwanza kwa fedha ya umma. Haiwezekani kwa sababu watu walijinufaisha kununua magari ya kifahari wakasahau kujenga shule za misingi. Leo hii watu wamekamatwa wanarudisha fedha kwa sababu rais amesema rudisha fedha tunakusamehe, na hata Mungu mwenyewe amesema samehe saba mara. Leo hii kuna kituo hapa cha afya kinaitwa Ikuti. Rais alileta milioni 500 lakini kimekamilika kwa milioni 703. Wananchi nao wamechanga, ni kituo safi na mochwari ipo na upasuaji umeanza.
Leo kuna kituo kingine cha afya kinaitwa Masukulu. Mheshimiwa Rais alileta milioni 500, lakini kimekamilika kwa milioni 573. Wananchi nao wamechanga na kazi zimekwisha anza. Sasa kama kazi zimekwisha anza, maana huyu rais ni wa kumwombea. Lakini kama haitoshi, ukienda hii halmashauri nyingine ya Busokelo katupatia vituo vitatu, Mtande, amini kuna kituo kimoja pale, kuna kituo cha Isange kiko pale. Vile vituo muda sio mrefu vitaanza kufanya kazi, na ni hospitali la wilaya juu kwa bilioni 1 na milioni 500. Lakini hapa tulikuwa tuna vyuo vyetu vya elimu hapa vimechakaa. Mpuguso, Msasani. Mpuguso wamepewa bilioni 9.6. Bilioni 9 na milioni 600 kwa ajili ya kukarabati. Ukienda pale utaona ule ukarabati. Na muda sio mrefu tutaunganisha kale kalami kanakoingia mpaka chuoni. Lakini ukienda Msasani wamepewa karibu milioni 700 kwa ajili pia kukarabati kile chuo pale. Lakini muda sio mrefu barabara pia itaanza kujengwa kilomita 71 kutoka pale ilipoishia Busokelo kupita Ipinda kwenda moja kwa moja ikaunganisha barabara inayokwenda Matema, Kiusa, Tenende mpaka Kyela mjini. Sasa watu, maendeleo kama haya ukiona kuna mtu anataka kutikisa, lazima huyu mtu ndugu zangu tuwe wakali naye. Hata kanisani mtu tukiona anatusumbua huwa tunamtenga kwanza. Uongo jamani? Kwamba wewe bwana inaonekana maombi kwako yanadunda, hebu ngoja kwanza. Haya yote yapo duniani hapa hapa, kwa sababu hata kwa Mungu hayo yatakuwepo. Na maaskofu wetu wataulizwa, mbona mkumtenga wakati niliwaambia mkayafanye mataifa yote kunijua mimi kupitia nyie? Kwa hiyo kila mtu ataulizwa kwa maswali yake. Kwa ndugu zangu ni wananchi, tunapoliombea heri kanisa letu, tunapojiombea heri sisi wenyewe, basi zaidi tuombe ushirikiano mkubwa kwa serikali yetu ili haya mema na mazuri yaendelee kutekelezeka. Tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza